Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Leo nakuletea update bwana. Hii update bwana inamhusu RAYVANNY pamoja na bosi wake wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. Bas, kabla sijakusogeza kwenye hii update na kusijakuletea kwenye masikio yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyotokea hapo kwenye simu yako iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambayo inakuja kwenye hii channel. Sasa hii update bwana inaanzia kwenye tukio la tarehe 30 pale uwanja wa Uhuru, kulikuwa na show ya Wasafi Tumewasha na Tigo, kwamba RAYVANNY wakati ana perform alianguka chini na akaumia maeneo ya nyonga pamoja na mkono. Hivyo basi ikabidi akimbizwe hospitali kwa matibabu zaidi. Sasa hilo tukio limeleta taharuki na mawazo tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Mfano, Mwijaku ameliongelea hilo swala kwamba Diamond alitaka kumtoa kafara RAYVANNY, ndio maana akaanguka kwenye stage. Hivyo basi alimkosa kwa sababu kidogo RAYVANNY alikuwa na dini imara, iko anachokiabudu bosi wake huyo Diamond. Na wote kama tunavyofahamu kwamba Diamond alishawahi kukutwa na kichwa cha binadamu kabisa, fuvu la binadamu kwenye ofisi yake ya WCB. Na pia kuna baadhi ya ishara mbalimbali ambazo Diamond anazitoa akionyesha kwamba yeye ni mwanachama wa hicho chama cha FREEMASON. Sasa kama ilivyo kawaida ya wanachama hao, wana tabia ya kuinuana wenyewe kwa wenyewe kwamba hawawezi kumwacha mwanachama mwenzao akawa kwenye hali ya chini. Hivyo basi mwanachama yote ambaye yupo kwenye hicho chama lazima ainuke na awe mtu ambaye wa hali fulani hivi ambayo anaweza kufanya chochote kwenye hii dunia. Sasa hizi ni ishara mojawapo au kadhaa ambazo wanachama FREEMASON lazima wawe nazo, ambazo hizo ishara pia Diamond pia anazo. Kwa mfano hajaoa, kwamba mwanachama wote wa FREEMASON lazima asioe. Kwa mfano bwana tajiri mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Ginimbi, kwa sasa hivi ni marehemu kutokea nchini Zimbabwe. Huyu jamaa alikufa akiwa hajaoa. Pia vile vile Michael Jackson kutoka nchi za Uingereza huko pia naye alikuwa hajaoa. Pia vile vile P Diddy, kama tunavyomfahamu P Diddy Puff Daddy, pia kutoka nchi za Uingereza huko naye hajaoa. Hivyo basi hiyo ni dalili mojawapo ya mwanachama wa FREEMASON kwamba haruhusiwi kuoa kwa muda wote wa maisha yake mpaka hapo atapofika mwisho wa maisha yake hapa duniani. Ya pili kwamba mwanachama huyu wa FREEMASON hawezi kuwa na uhakika au hawezi kuwa na furaha pande zote mbili za wazazi wake. Kwa hiyo lazima atakuwa amebezi upande mmoja. Kwa mfano Michael Jackson hivyo hakuweza kuelewana na baba yake mzazi, aliweza kuelewana na mama yake mzazi. Pia tunamuona kwamba Diamond naye anaelewana sana sana na mama yake, ila baba yake mzazi hawaelewani. Marehemu Charles Kanumba alikuwa naye ana migogoro katika familia yake, pia hakuweza kuelewana na wazazi wake wote wawili, ingawa japokuwa babake mzazi alifariki, ila babake wa kambo hakuweza kuelewana naye vizuri kabisa. Hivyo basi hizi dalili chache ambazo nimekuelezea hapo kwenye video yako inaonyesha kwamba huyu Diamond ana uwezekano wa kuwa kwenye hicho chama cha FREEMASON. Watu wengi wametoa maoni yao mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwamba wakimtaka RAYVANNY ahame hiyo lebo haraka sana, ili mradi tu aepukane na majanga hayo ambayo ataweza kusababishiwa na Diamond Platnumz akiwa kama bosi wake. Inavyosemekana kwamba Rich Mavoko aliondoka kwenye hiyo lebo ya WCB kutokana alishinikizwa ajiunge na hicho chama cha FREEMASON, lakini Rich Mavoko alikataa na akasema hawezi kujiunga kwenye hicho chama. Hivyo basi yupo tayari kuwa single artist na hatotegemea tena hiyo lebo ya WCB, ndio maana akaondoka kwenye hiyo lebo. Basi hii ni video tu ya utangulizi. Hakikisha unabonyeza subscribe button ili kupata mwendelezo wa video hii na kila update ambayo inatufikia hivi karibuni. So hakikisha unatoa maoni yako kwenye comment section hapo, pia una like, una comment, una share na pia usisahau kusubscribe kwa info zaidi.